Tathmini yetu tukapima, tukaona sio habari za kujivunia nazo. Huwezi kuambia watu kaeni macho saa 6 alafu mnaenda kuaga mtu. Tukasema hapana, hizi taarifa tuzitoe taratibu, na tumezitoa na tutaendelea kuzitoa. Bado kuna fengo nyingine zinakuja, kama ambavyo bado hatujamaliza utambulisho wa wachezaji. Hivyo nilikuwa nazungumza na kocha hapa, akaniambia unanichelewesha, angusha mashine faster faster, timu ije hapa. Nikamwambia kocha, watu wamekesha juzi, wamekesha jana, leo tena wako na kihemuhemue mpaka siku nzima, leo tupumzike, ila kesho nitaangusha mashine nyingine. Yaani kesho kabla hatujakuja mazoezini, kuna mashine nyingine tutaiangusha ambayo mtaiona. Tuna timu nzuri na nilipata kuwaambia wenzenu timu yetu ya msimu huu, hata nyie wote msiposema, mawe yatazungumza kwamba Young Africans tuna timu bora sana msimu huu. Sasa hiyo timu bora ambayo tuko nayo kwenye makaratasi ni kazi ya Miguel Gamondi kuigeuza kuwa timu tishio kiwanjani. Ndio kazi kubwa ambayo anaifanya kuanzia kwenye pre-season kuelekea kwenye maandalizi ya kuanza msimu. Hiyo timu bora ambayo tuko nayo in terms of quality players tuigeuze iwe timu tishio kwenye pitch. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha kwa sababu kwenye kila eneo tuna wachezaji bora zaidi ya wawili kwenye eneo hilo. Sasa hawa wachezaji bora kwenda kuwatumia inabakia kuwa kazi ya Miguel Gamondi, na sisi tunamwamini, ndio maana tumeongezea mkataba na tunaamini atakwenda kuifanya kazi nzuri kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Sisi kambi yetu ya maandalizi ya msimu inafanyika hapa Tanzania, Avic Town, kama kawaida ilivyokuwa misimu yote. Kilichoongezeka msimu huu ni mialiko mbalimbali ambayo klabu yetu imeipata kwenda kushiriki kwenye haya mashindano ya pre-season. Na haya mashindano ukialikwa, maana yake wanaokualika wanagharamia kila kitu. Kwa hiyo ukiwa mvunja kuni huwezi kualikwa. Ukiwa timu yako inawavunja kuni wengi, watu hawawezi kuona thamani. Ukiona mtu anaalikwa, panalipwa gharama zote, timu inakwenda, maana yake kuna thamani ipo ambayo unakwenda kuipeleka kwenye haya mashindano husika. Sasa tuna mashindano mengi ambayo tumealikwa. Tumetangaza Toyota Cup, lakini tumealikwa pia Emirates Cup, nafikiri mnafahamu. Tulikuwa tukacheze Emirates ambayo wanashiriki Arsenal, wanashiriki AC Milan. Yes, tulialikwa pia na Madrid pia.
Ipo.
Timu zote ambazo
Mlialikwa, mwaliko umekufa ama bado upo?
Tunaendelea kufanya tathmini twende wapi. Kuna mashindano mengine yanafanyika wapi huku Thailand ambayo Man City wapo, nani hawa? Nafikiri na PSG watakuwepo. Yes, tumealikwa pia huko. Kwa hiyo tunafanya tathmini kuona ni wapi ambako tutakwenda na ratiba yetu ya pre-season isiharibike. Unajua hapa muhimu sana ni kuandaa timu. Ndio maana tunatenga muda wa kutosha ambao tutaandaa kwa timu yetu ili tukitoka tukacheze mechi kweli. Na mtakuwa mashuhuda. Tukitoka hapa tutacheza na timu kubwa kweli. Yaani usi Yanga imetoka hapo tena na timu kubwa. Yanga haiwezi katoka hapa ikaenda kucheza bana timu ya wavunja kuni huko Ulaya au ni timu za madaraja ya juu. Kama ni ligi kuu Faransa, ligi kuu England, ligi kuu Ujerumani, ligi kuu wapi? Timu za madaraja kwenye kilele cha wiki ya wananchi tumewapa wao priority kwanza, tukacheze Toyota Cup, na tumewaambia watuandalie utaratibu jinsi gani ile kombe litakuja Tanzania. Yaani tutakwenda afu watupe utaratibu wa kulibeba kuirudisha huku. Alafu kuna tournament nyingine kama tunatarajia hizo, tunaendelea kuangalia tukisafiri timu itaathirika kiasi gani, umbali na nini na nini. Nafikiri kesho tutakutana tuzungumze, tutakuwa wamesha final viongozi leo, tutakutana kesho tuwape taarifa rasmi ya pre-season.